Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni tena kwenye DN Academy Highlights na leo niko na very sensitive information actually, na nadhani siku kama mbili tatu zilizopita niliripoti kwamba rais wa Argentina alipost aliendorse coin moja ambayo inaitwa Libra, alafu ikasababisha majanga makubwa sana, na ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi wakawa wanashangaa what has happened, like a president ana endorse kitu ambacho hakieleweki, why? So jana wakati nafanya video ya kuangalia majibu ya rais wa Argentina, kwa sababu saizi anakabiliwa na shutuma nyingi sana za fraud. Wengine vyama vya upinzani vinataka hadi kumfanyia impeachment kwa sababu ya changamoto ambayo alisababisha. Although it's fine, mimi wanapenda sana kuongea vitu ambavyo nawaka navyo, kwa ndio maana sikutaka kucover ile taarifa kwa undani sana, kwa sababu I wanted to know exactly, to collect from the reliable sources, nijue what exactly happened. So this is the story. Sa story ya hii coin ilivyoanzishwa au hii kitu kilivyoanza haijaanza jana, ni kitu ambacho kina mlolongo wa story ambao umetoka huko nyuma huko. Ukifuatilia kwenye vyanzo vya kuaminika Argentina kuna forum moja inaitwa Tech Forum Argentina. Hii Tech Forum Argentina huwaga watu wanalipia kwa ajili ya kwenda kupata consultation namna gani ya kuweza kuimplement idea zao na innovation zao kuhusu blockchain nchini Argentina. Na hii forum inaongozwa na watu wakubwa wawili, kuna mtu na Mauricio Novel pamoja na Manuel Godoy. Hao jamaa wawili, Mauricio pamoja na Manuel, ndio organizers ambao wana organize hii forum ya Tech Forum Argentina. Na hao jamaa waliorganize hii forum pia hata mwaka 2025 ambapo watu walipewa mialiko wakalipia, na one of the package ambayo ilikuwepo pale ni kwamba ulikuwa kuna kitu cha meet and greet na rais wa Argentina. Kwa ina maana Manuel, I mean Mauricio na Manuel wana connection hawa jamaa. Na wakati nasoma soma pia nimeweza kuona kwamba hawa jamaa walikuwa wanasema kwamba wana connection na rais kupitia dada yake rais ambaye ndio secretary wa rais. Nadhani hata connection ya kumconvince aje kwenye hiyo event waliitumia kwake huyo dada yake. Na mwaka huu hii event ilikuwa na watu ambao ni wadhamini, wadhamini ambao walidhamini event, strategic sponsors ambao ni kwa kampuni inaitwa Kelsia pamoja na KA Protocol. Kelsia ina ni CEO wake anaitwa Hayden Davis, alafu pamoja na hiyo KP Protocol CEO wake anaitwa Julian Pell. Sasa hawa jamaa kwa pamoja wali come up na idea, unamaanisha kwamba baada ya hii event kuisha, kwa sababu walipofika pale walitoa mikataba mikubwa, mtu anayetaka kuendorse, anayetaka kufanya innovation ya Argentina and all that, we have the president here. Unajua ile mtu, kwa mfano mimi nikaandaa event alafu nikakuta na rais yuko pale, automatically watu wanajenga trust moja kwa moja kutokana na angle ambayo ipo kwamba social approval kama ipo, why not? Kwa hiyo jamaa walivyoandaa hii Argentina Tech Forum, alafu wakamwalika na rais, wale waliolipia pale walikuwa na meet and greet na Javier Milei ambaye ndo rais wa Argentina. Ilikuwa rahisi wao kuweza kupata trust na kuweza kuwavuta watu. Kwa hiyo baada ya ile event kama nilivyosema, makampuni ambayo walikuwa ni strategic sponsors, Kelsia ambayo inaongozwa na Hayden Davis pamoja na KP Protocol ambayo inaongozwa na Julian Pels walikuja na idea ya kukuja na coin ambayo itaempower uchumi wa Argentina ambayo inaitwa nini? Libra, ambayo ndio hiyo ambayo juzi imepostiwa. Lengo lao kwamba hawa watu hizi pande nne kwamba Manuel na Mauricio wao watakaa upande wa kuipromote, yani connection na kila kitu, alafu Kelsia ambapo Hayden Davis yupo, yeye atafanya kazi ya kulaunch, alafu KIP Protocol ambayo chini ya Julian Pels, yes, sasa ndo atafanya kazi ya kudistribute mitaji kwa watu, kwa sababu more than 50% kutokana na tokenomics yake walisema watadistribute kwenda kwa wafanyabiashara kwa ajili ya kuempower. Ala ambapo sasa katika huu mkutano makubaliano ilikuwa ni kwamba rais ataweza kupost au kuendorse, kuipromote hiyo coin. So ukiangalia connection hapa ni kwamba Mauricio na Manuel wameandaa forum. Ile forum imepata connection kupitia dada yake wa rais kumfanya rais aje pale, kwa watu waliolipia wawe na meet and greet na yeye, kitu ambacho kikaaminisha kwamba tukifanya chochote hapa kitakuwa kina uhalisia. Sasa kutokana na chanzo ambacho nilikuwa nakifuatilia ni kwamba kilichotokea kwenye hizi meme coins nyingi ni kwamba ni mchezo mchafu ambao umeoza tokea huko juu, kwa sababu huyu Hayden Davis, huyu jamaa ni sniper. Sniper ni wale watu ambao wanakuwa na insider information kuhusu project fulani, wananunua coin kwa bei ndogo, alafu waje waziuze kwa bei kubwa ndani ya muda mfupi. Unaona?
Ambao hao jamaa sasa wenyewe huaga, yani kusnipe ni lazima uwe na insider information, kwamba unakuwa na pre information kwamba hii project itaenda hivi na hivi, itafanya hivi. Na ndio maana sasa ukija kucheki Hayden Davis amehusika kwenye kusnipe project tatu hapa ambazo zimekuwa maarufu. Amesnipe kwenye Trump coin, amesnipe kwenye Melania coin na amesnipe kwenye hii Libra, ambayo Libra imekuwa mbaya zaidi kwa sababu kwa mpango wao ambao walivyosema kwamba Hayden ata launch na Julian atafanya kazi ya kudistribute, which did not last for 24 hours, ikafika stage ika crash ndani ya masaa 24. Lakini Hayden Davis ni moja kati ya masniper wakubwa, na yeye mwenyewe alimpigia simu hicho chanzo ambacho mimi nilikuwa nakifuatilia, akaadmit yeye mwenyewe kwamba kama kuna mtu anategemea awe tajiri kupitia meme coin akiwa ni mtu wa nje, then aachane na hiyo biashara, kwa sababu there is no possibility, kwa sababu the inner side information is not rotten from the top level. Na honestly hao jamaa kama nilivyosema hawaja snipe Libra peke yake, Melania ambayo ni ya mke wa Trump na Trump coin yenyewe ambayo ni ya Trump mwenyewe ambayo imekuwa endorsed. Uzuri wa Trump na Melania zilikuwa wameweka kama disclaimer kwamba zile sio investment assets. Kwa hiyo ina maana inabidi watu wajitahidi kuwa makini kabla hawajafanya maamuzi. Sasa nikaamua kuchimbua zaidi kujua exactly is it true kwamba kuna connection yote kati ya Libra, Melania pamoja na Trump coin ambazo zilikuwa launched recently. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kuna kampuni moja kwa Meteora ambayo iko chini ya bwana mmoja anaitwa Benson Chol. Hii ndo kampuni ambayo imehusika kwenye kutengeneza project hizi zote tatu na nyingine ambazo zipo ambazo kuna Trump, Melania pamoja na Libra. Na hawa jamaa kwa jinsi ambavyo ilivyo inaonekana wao ndio huwa wanampenyezea habari bwana Hayden ambaye ni founder au ni CEO wa Kelsia Company. Na ndio maana Hayden ukiangalia amepiga sana hela za kusnipe kwenye hizi project, na sio hiyo tu, kuna project moja kwa sababu wakati anafanya interview jamaa na Hayden akawa amemuuliza, wewe kazi yako inakuwa ni sniper? Akasema mimi waga snipe by the way. Na kusnipe sisi watu tunazoea watu masniper wengine wasisnipe, kwamba wanunue coin afu wajaziuze haraka haraka, kwa sababu unajua kwenye hizi coin the goal inakuwa ni kuprofit kwa price appreciation, lakini sio liquidity ambayo watu wanaweka. Sasa masniper wao ni kama wao wana profit na liquidity ya watu wanayoweka, alafu wanaamsha nayo wanafanya rug pull. Kwa hiyo wakati anamuuliza, kuna dogo mmoja ambaye ashaikuwa insider wa hii team ambayo Hayden yupo, anasema kuna coin moja ambayo ilikuwa imelaunchiwa mwaka huu, mwaka jana if I'm not mistaken, tarehe 2 tarehe 5 Februari, inaitwa Enron. Enron Hayden naye alihusika kwenye kuisnipe na alikuwa na snipe live. Huyo dogo ndo akawa anaelezea, nitawekea picha yake hapa. Huyu dogo naye amesema kwamba ashamshuhudia Hayden akiwa ana snipe moja kwa moja, unaona. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka kwenye project kama ya Libra kuna zaidi ya dola milioni 181 ambazo insider team wametengeneza na zaidi ya dola milioni 250 na kitu ambazo watu wamekula hasara nazo. Unaona? Sasa the issue is ukiangalia katika circumstance ya kawaida unaweza kuona kwamba ni vitu ambavyo viko very complicated, na it's true they are very complicated kwa sababu meme coin is just like unregulated casino. The core team, wale insiders ndo watakao win. Wewe mwingine yani it's a nonsense game to be honest, kama unataka kujiengage nazo, kwa sababu ndio maana mimi nimekuwa ni mtu ambaye niko against sana meme coin, kwa sababu yani I can tell, yani vitu ambavyo vinatokea ni vitu vya kijinga. If you dig down unaona kabisa logically it makes sense kama ni issue ambayo unaweza ukaiconsider kama investment. Na kama wewe unataka kuwa kujiona ni mjinga wa karne au mpumbavu wa karne, ni uweke portfolio yako ya meme coin peke yake, alafu expect baada ya miaka kadhaa utakuja kuona matunda yoyote. Utakuwa unajipotezea muda kwa sababu the game is rotten. Kwa sababu hata alipokuwa anaongea, kwa mfano huyu CEO wa Meteora alikuwa anaulizwa, alikuwa anajua kwamba watu wana snipe project ambazo yeye anazidevelop, akasema alikuwa hajui chochote. Unaona, na anasema kwamba this is more like of an FTX ama Do Kwon game. Sasa alikuwa anaongea akiwa anamaanisha hajui kweli au anajua, kwa sababu anasema watu wanao snipe ni wengi, akawataja kina Jake Paul, kina nadhani watu wengi wanajua ma influencers hawa watu wanapiga sana hela huko, kwa sababu wanajua manyumbu ni wengi. Wakiona tu kitu fulani hawafanyi analysis, ni kuingiaga tu yani, ndio maana wanapigwa big time, na ni kitu ambacho nimekuwa nikikiongea sana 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 sana. Kwa hiyo rais wa Argentina kwa upande wake alivyoulizwa akasema yeye hawezi kutake responsibility kwa sababu yeye hakuendorse, yeye alishare tu, na kama alishare watu huwa wanaenda makasino wanapigwa hela, kwa hiyo wao wanamdai nani? Na akasema kwamba ni watu kama 5,000 tu ndio ambao wameweza Kuengage na hiyo project ya Libra, na chances ya kuona kwamba kuna Mwargentina yoyote ambaye yupo kwenye hizo watu 5,000 ni ndogo sana. Sasa okay, kwa tafsiri yangu ni kwamba sikufanya, yaani alivyosema mimi sikupromote, na kama nilipromote walioingia si waliingia wakiwa wanataka, kwani mimi nahusika vipi? Na hata kama waliingia wakapoteza, sio wa Argentina. Kwa hiyo inawezekana alifanya, lakini anaamini kwa sababu Argentina hawajafanya kwake, he does not care. But is it okay? Kwa hiyo ukiangalia the whole scenario unakuta kama kuna connection fulani ambazo ukiangalia katika hali ya kawaida ndio mambo yanayoendelea sasa hizi. Mtu anaandaa forum, anaita watu wakubwa, mnalipishwa, baada ya pale unakuta anapata idea, ana get into, kwa sababu unajua the issue is unajua kuwa kiongozi sometimes unaweza kuwa na karama ya kiongozi lakini hauna knowledge nzuri labda pengine ya kujua kipi kizuri kipi kibaya. Sometimes people they take advantage to that. Na ndio maana unakuta hata nchi inakuwa na rais lakini lazima kuwe na sekta tofauti tofauti, kuwe na wataalamu pale ambao watasaidia kuweka mambo sawa. So kwa mfano hapo unakuta sasa kama ni influence ya dada mtu ambaye ndiye secretary wa rais alimuinfluence jamaa apost, rais apost hii kitu, imewacost watu. As we can see things have got worse, but anajitetea kwamba hata kama watu wamepoteza hela sio wa Argentina. Na kama wamepoteza walikuwa wanajua wanachokifanya, kwa mimi sihusiki, kwa sababu hata kwenye makasino naenda wanabeti huko wanapoteza wao wenyewe, watajua wenyewe. But ile statement yake aliyoandika ilikuwa ni kuhusu kubeti. Nadhani wewe unaweza ukaenda ukaangalia, kwa sababu alizungumza kwamba wanaenda kubadilisha uchumi kwa kuwaempower wafanyabiashara wadogo wadogo kupitia Libra coin, lakini was that true? And where did it go wrong? Unakuja kujua kwamba insiders na snipers ndio watu ambao wanaharibu biashara, kwa sababu zile address nilivyokuwa nikiziangalia it's the same addresses ambazo zinakuwa zina snipe coin kwenye Melania, kwenye Trump, kwenye Libra, alafu wanauza kwa mamilioni ya faida. Lakini all in all this was it. So connection ilianzia kwenye forum ambayo Manuel na Godoy walitengeneza Tech Forum Argentina, wakapata connection ya rais kupitia dadake rais, wakaandaa wale kina Hayden Davis wakaja waka team up wakatengeneza Libra and then this is all that has happened. Na inasikitisha sana kwa upande wa Argentina, hii ni aibu, it's a big embarrassment kwa sababu ukiangalia kwa uhalisia huyu Hayden Davis ni mtoto mdogo sana na miaka kama 26 hivi. I'm very sure probably rais hajachukua hela yoyote kwa sababu aliona kama probably pengine aliona kama ni kitu kizuri, na usikute pengine dada yake anamcontrol au ana uwezo wa kumshawishi akapost. Lakini kuruhusu mtoto wa miaka 26 kukusanya pesa nyingi vile kutoka kwa watu ambao huwajui, there is no point ya kumake excuse kwamba walikuwa sio wa Argentina, sijui siku promote, siku endorse, sikufanya nini. Okay fine, kwa mfano kwa sisi wengine au hatuwezaki kuingia kwenye biashara kwa sababu watu fulani wamesema. Tunataka kujiridhisha na uhalisia wa biashara yenyewe. Lakini kwa scenario ya watu wengi duniani ni watu ambao wanaamini social approval. Rais akisema, hata kama amesema kama ni personal idea, watu wanachukulia kama vile neno ni sheria kwamba hapo bwana ndio penyewe twende shwa. Lakini kuna vitu ambavyo vinatoka kiprotocol, hivyo lazima uviamini vile vinatoka kiprotocol. Lakini ukiona ni personal sharing, yani sasa leo hii rais anashangilia Simba, basi wote tushangilie Simba. Lazima ujue kuna vitu ambavyo ni personal, yani rais naye ni binadamu au kiongozi fulani naye ni binadamu, anaweza kaongea vitu personal vya kwake, lakini kuna vile vitu vya kiprotocol ambavyo ni vya serikali huwa vina utaratibu wake namna ya kutolewa ili viweze kuto kuleta misconception yoyote. Kwa lazima tujue kutofautisha hizo habari, na basically kwa scenario kama hii inazidi kutufundisha vitu vingi sana, kwa sababu watu wengi sana weusi ukikaa ah, wazungu bwana wana hivi, wazungu bwana ukifanya kitu hawakosei. You can see so many mistakes coming from all white. Mimi kila siku nasema watu weusi wapo magenius wenye akili na wapo wajinga na wapumbavu, kuna mang'ombe wapo na wazungu the same thing, kwa sababu sisi sote ni binadamu, isipokuwa tu labda wazungu exposure yao iko kubwa kuliko sisi, lakini haina umaana wa sisi kufanya vitu kwa kuamini wazungu kwamba wote wako sawa, kwamba wakiongea kitu na wewe unakifuata kama kilivyo, na kati unaona kila siku watu wanapigwa, kuna mahomeless kule wapo, wewe una nyumba yako nzuri. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo vinahitaji elimu zaidi kuliko mihemko, kwa sababu ukifanya kwa mihemko there is a big chance uta lose kama ambavyo watu wanazidi ku lose saizi. Na nimekuwa nikizungumza sana kwamba hata saizi Tanzania we are not ready to accept the direct announcement ya kuhusu mambo ya teknolojia na blockchain. Kwa sababu gani? Ukiangalia the real scenario on how things are, yani rais ukiongea kitu watu wanavyokichukua kile kitu na wanaenda kukihusianisha na kitu gani, hapo utakapojua kwamba Hapa katikati kama kusipokuwa na elimu afu ikatoka tangazo kwamba this thing is now can be done easily like that, watu wengi sana wataibiwa kwa sababu elimu hamna. Nimekuwa nikitoa sana taarifa, kwa mfano hata last time our president Madam Samia Doctor aliongea kuhusu kuemphasize umuhimu wa sheria kwenye kulinda maslahi kuelekea adoption ya uchumi wa kidigitali, lakini ukichukua watu clip wanavyoitumia unaweza ukashangaa, ah, jamaa hizi taarifa anazitoa wapi? It was a law day, alikuwa anatoa emphasis ya regular, I mean, entities za sheria kuweza kuangalia namna ya kujifunza kuhusu vitu vipya vinavyokuja ili kulinda maslahi ya nchi. Mtu anasema ameshasema kwamba saizi coin no, ana emphasize kitu fulani, lazima uwe specific kwamba hiki alikuwa analenga sehemu gani. Lakini kwa sababu watu wengi hatusikizaji taarifa mpaka mwisho, na watu wengi tunaenda zaidi kwa mihemko, huwaga tukisikia rais kataja crypto au kaposti tunalichukulia kama amesema hii hapa coin, kama saizi watu ambao wanajipelekesha na ng'ombe wao kuhusiana na Pi. Yaani watu hawana knowledge, focus yao mtu akisema Pi anajua, akisema cryptocurrency anajua ni Pi tu, zingine sio crypto. Pi yenyewe is not even in the list, labda iwe list iwe size, lakini pia idea za kijinga ambazo wanapeana kwamba hii coin itakuwa ndo coin ya kwanza duniani itakuwa dola 300,000. Pumbavu mtupu, mjinga mtupu, yote kwa sababu elimu hamna. So ladies and gentlemen, mimi naomba niishie hapa. Ilikuwa ni ku highlight kuhusiana na hii scenario ya rais wa Argentina ili nikupatie hint kidogo ujue nini kilichotokea na story ianzie hapo kwa ufupi sana. Of course kuna vitu vingi ambavyo nimevichimbua, lakini niliona tu ni share kwa ufupi kitu ambacho niliweza kukigundua na kukiona ili iweze kuwa labda kwa namna moja au nyingine iwe ni funzo kwa sisi ambao tuna wakereketwa wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali. By the way, naitwa Anthony Mlelwa, niko hapa DN Academy headquarters. Kumbuka tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet nzuri sana ukitaka kutunza sarafu zako za kidigitali na kuenjoy service nyingi kuhusu digital asset portfolio creating, basi download Inkryptus Wallet and I'm telling you you're going to enjoy it. Lakini remember, kama ninavyosema kila siku, you find it wewe huna knowledge na hivi vitu, karibu DN Academy, tutakudelivia education nzuri ambayo itakusaidia wewe kufanya maamuzi sahihi na kuwa na proper engagement ambayo ina riski kidogo, lakini pia na kucapitalize profit kwa kiasi kikubwa ukiwa umefanya maamuzi sahihi yenye taarifa baada ya kupata elimu na kujua dunia inaelekea sehemu gani. Thank you very much for listening and see you next time. Ciao.